Hello, hapa ni Mwalimu Enterprises na hii ni Mwalimu Kuku TV. Kama ndo mara yako ya kwanza kuona video zetu, usisahau kusubscribe, like, comment ili tupate maoni yako, uliza swali tuweze kukusaidia. Usisahau kushare pia ili mwenzako aweze kujifunza kupitia nasi Mwalimu Enterprises. Leo nataka tushare kitu kidogo sana na ni kitu kikubwa sana kwenye masuala ya ufugaji. Kitu chenyewe ni umuhimu gani wa kuwapa kuku wako matunda na mboga mboga. Mfano mimi kuku wangu aina ya Silkie na Brahma nawapatia mboga mboga kama unavyoona hapa, naingia kwenye banda lao kwa ajili ya kuwapa mboga mboga. Na anza sasa hapa, kuku aina ya Silkie kwenye banda langu ni kuku ambao hawajazoea kabisa kula mboga mboga na matunda, hawajazoea. Kwa hiyo ninachokifanya sasa hivi ni kuja kuwazoesha kidogo kidogo. Nawazoesha vipi? Mimi ninachokifanya ili wajue kwamba hichi ni chakula, mimi natia kwenye vyombo vyao. Natia kwenye vyombo vyao. Huu ni mfano. Sasa hivi ni asubuhi. Kwa hiyo ninachokifanya natia kwenye vyombo. Halafu siwekei chakula. Hapa siwekei chakula. Kwa ni kwamba kuku watakaa muda labda lisali moja, wataendelea kuangalia hii ni nini, hii ni nini. Watakachokifanya wataanza kudonyoa hapo. Wakidonyoa wanaanza kuona kwamba ni kitu ambacho wanaweza kufanya, wakaendelea kula. Kwa mara ya kwanza, mara ya pili wataanza kuzoea kwamba hii kitu ina faida na kweli wanaweza wakala. Faida za majani na mboga mboga, kwanza kabisa ni vitamin. Ina kiasi kikubwa cha vitamin mboga mboga na matunda. So inawaimarishia kinga ya mwili na afya kuwa bora. Pia kwa huku watagaji inawaimarishia mzunguko mzuri wa utagaji, na pia licha ya mzunguko mzuri, mayai yanakuwa na kiini kizuri sana, na kifaranga akija kuanguliwa anakuwa na afya njema. Kwa Mwalimu Enterprises tutaendelea kutoa ushauri, kushauriana nawe mfugaji ni jinsi gani ya kuishi na kuku wako kwa kupitia mabaki ya nyumbani. Haina haja ya kutupa matunda wala mboga mboga. Wewe ukishaona tu ni kwamba mboga zime umeshatumia imetosha, matunda umetumia imetosha, yaliyobaki haina haja ya kusubiri yaharibike. Nenda kashare na mifugo yako. Ni njema sana kwa sababu kuku wako utawapatia afya bora, afya njema. Na pia bila kusahau mimi nashauri sana ufuge kuku ambao watakupatia faida, au ufuge mifugo ambao watakupatia faida, sio mifugo wa kukupotezea muda. Mwalimu Enterprises tunafuga kuku aina ya Brahma, Silkie, Kuchi na Bata Mzinga. Kwa nini tunafuga mifugo hiyo? Ni kwa sababu tumejihakikishia tuna uwezo wa kupata pesa nyingi katika ufugaji wetu. Tunafuga kuku wachache ila tunapata pesa nyingi sana. Na ninapata muda mwingi wa kucheza na kuku wangu kwa sababu ni wachache. Unakuwa na kuku labda let's say 2000 broiler. Kuku 2000 broiler utacheza nao saa ngapi? Utaanza kuwalisha moja moja saa ngapi? Ni ngumu sana. Ila mimi na kuku wangu tu 30 na uwezo wa kucheza nao kwa sababu ni kuku wachache ila wana uwezo wa kunipatia pesa nyingi sana. Karibuni tujifunze ufugaji, karibuni tupate mbegu bora sana ya kuku. Mwalimu Enterprises, kitovu cha ufugaji Tanzania. Hapa ni Mwalimu Enterprises, tunapatikana Dar es Salaam Goba. Kwa wale watu ambao wako karibu, karibuni tujifunze kwa vitendo, ni bure kabisa. Karibuni sana.